Kuna namna ambayo amekwisha kukutengenezea na kuna mazingira ambayo Mungu amekwisha kukuwekea kwamba utatembea katika njia hii, mpaka wako utakuwa unaishia hapa, utaenda kwa viwango hivi. Lakini lengo la adui anatutoa katika namna ile ambayo Mungu amekusudia juu ya maisha yetu. Haleluya. Adam na Eva hawakujijua kama adui aliwaweka katika udhibiti na akahakikisha kwamba wameondoka mahali ambapo Mungu alikuwa amekusudia kwamba wawepo. Lile ni gereza. Wakajikuta wamehamishwa ghafla, wameingia wanaishi maisha ambayo hawakutegemea kama wataishi, na ni maisha ambayo hayakuwa yako katika plani za Mungu wala hayako katika moyo wa Mungu. Huyo ni adui. Haleluya. Wakati Mungu anataka tufikie katika kiwango fulani, aidha ni cha uchumi, aidha ni kiwango kizuri cha mahusiano, aidha ni kiwango kizuri cha huduma, aidha ni kiwango kizuri cha afya, lakini adui mara zote yeye hupingana na kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Hilo ndio lengo la adui. Hana jema juu yetu siku zote. Lazima ujue hana jema siku zote juu ya maisha yetu. Na kwa sababu hana jema, kila mahali ameweka mawakala wake ambao hao mawakala wamepewa jukumu la kwamba hakikisha mnamdhibiti huyu ili asivuke, ili asifike mahali ambako anatakiwa afike, ili ndoa yake isiwe na amani. Na ndoa isipokuwa na amani, usidhani kama hao watoto watalelewa katika misingi ile ya kimungu. Usidhani kama ndoa itakuwa na uchumi ambao utakuwa katika viwango. Usidhani kama kanisa litakuwa katika viwango vile Mungu amekusudia, ikiwa ndoa zimejaa migogoro, zimejaa kesi kila itwapo leo. Kanisa ni ndoa. Kanisa linakuzwa na kuinuliwa pale ambapo ndoa na uhusiano zetu zitakuwa ni uhusiano zenye amani na baraka. Haleluya. Ni vitu ambavyo kuna wakati hatufikiri, lakini adui anajua ni wafunge mahali gani. Wacha nichafue eneo la mahusiano, wacha niwakosanishe kati ya huyu na huyu. Wakati huo ukiingia katika neno unakuta Biblia inakulimiti kwamba hata kabla hujatoa sadaka, angalia kwanza uhusiano wako na mtu. Ukiona uhusiano wako na mtu hauko sawa, rudi kapatane kwanza na yule mshtaki wako, alafu ndipo urudi uje kutoa hiyo sadaka. Maana Mungu anathamini uhusiano zetu zinapokuwa nzuri kuliko hata ile sadaka ambayo tunaitoa. Haleluya. Haleluya. Kuna mahali tunakwenda na lazima tufike. Kuna mahali tumekwenda, lazima tufike. Hilo ni eneo ambalo si watu wengi wanaelewa, na wachungaji wengi wanapambana kukuza makanisa, wanapambana kukuza huduma, wanapambana siku zote, lakini kuna kitu ambacho hakijajulikana na hakijawekwa wazi. Uhusiano zetu ziko.
Hilo ni gereza ambalo adui anaweza akatufunga hapo, alafu tukajikuta. Jumapili nilizungumza kwa habari ya kumfanyia Mungu ibada. Husiano zetu zikiwa zimevurugwa, usidhani kama hiyo ibada itakuwa ni ya maana mbele za Mungu, kwa sababu Mungu anaangalia kwanza uhusiano zetu. Haleluya! Uhusiano zetu zikiwa zimekaa sawa, lazima ukimwona mwenzio ana changamoto utamuombea. Wangapi leo wanatoka kwenye makanisa, wanahama makanisa, wanakimbia kwa sababu ya kuumizwa, na hajaumizwa na watu wa nje, ameumizwa na watu wa ndani. Kanisa, ninyi ni shahidi. Hilo ni jambo ambalo adui analifanya kwa siri na haliwezi kujulikana, na tunaweza tukajikuta tunajijua, yaani tunafikiri na tunadhani kana kwamba tuna Mungu, lakini kumbe hatuna Mungu, tulishamwacha, ila tumebaki tunaenda wenyewe. Haleluya, haleluya. Mungu anapotaka tuinuke, kitu anatengeneza ni uhusiano zetu. Uhusiano zetu lazima Mungu ahakikishe kwamba zimekaa sawa. Haleluya. Katika vitu ambavyo kwenye maisha yangu huwa yani vitu ambavyo huwa vinaniumiza ni pale ambapo ninaona uhusiano za watu zikiwa haziko sawa, kwa sababu najua hapa hakuna kukua kanisa. Tutakuja, tutasifu, tutarukaruka, lakini hatutamuona Mungu kwa sababu shida ni nini? Moyo. Na Jumapili nilikwambia Mungu anakaa katika moyo. Amefanya ndani yetu kuwa ni hekalu lake, maana ni mahali anakaa, na hawezi kukaa mahali ambapo ni pachafu, hawezi kukaa mahali ambapo kuna vurugu za shetani na kelele nyingi ziko hapo. Anataka kae mahali palipo salama. Anapokaa mahali palipo salama, tukikusanyika kwa namna hii, tukiinua mikono, tukamwambia Mungu kuna jambo hili linatutatiza, Mungu yupo kulijibu, hatuwezi tukapata shida. Yupo kujibu. Kuna wakati nilikuwa namuuliza Mungu nikiwa katika maombi, nikamwambia Mungu, tunaomba maombi mengi, yani tunaomba maombi mengi, lakini yanayojibiwa mbele zako ni 2% katika 100% maombi yote tunayoyaomba. Ni kweli au sio kweli? Kanisa mniambie, ni kweli au sio kweli? Ni mangapi umeomba mbele za Mungu? Umelalama sana mbele za Mungu, umepiga kelele mbele za Mungu, lakini umejikuta ni mangapi umejibiwa? Ni machache. Haleluya. Kuna kitu Mungu anataka kukitengeneza na tutainuka tu. Yaani kuinuka hilo nimeliapa mbele za Mungu. Nimemuona kiongozi wa ujenzi amesimama hapa. Ile siku nimefika hapa, nilipotoka wakati naenda hivi, nikamwambia Mungu, kabla ya miaka 3 nataka nione kanisa jipya likiwa limesimamishwa. Hilo ni suala ambalo nimemwambia Mungu, na nina uhakika kwamba Mungu ambaye tunamtumikia na kumwabudu hawezi kutuacha, lazima afanye. Nimwambia Mungu, kabla ya miaka 3, kabla ya hii miaka 3, maana yake aidha ni mwaka mmoja mbele au ni miaka 2 mbele, Mungu, moyo wangu utafurahi nikiona kuna kanisa limesimama, na si kanisa tu. Nikamwambia Mungu, moyo wangu utafurahi nitakapoona watu wakiwa wamejaa ndani ya kanisa, watu wakiwa wanamwabudu Mungu na uwepo wako ukiwa unadhihirika. Hiyo ni shauku ambayo iko ndani ya moyo wangu. Haleluya. Na ndio maana kuna maombi tutayaomba leo. Kuna maombi tutayaomba. Lazima uinuke na lazima utoke. Lazima utoke. Ukisoma katika Mwanzo, tunaanzia hapo. Naomba nikutajie hii mistari uiandike yote. Iandike yote. Mingine tusipoisoma ukienda nyumbani utasoma. Andika Mwanzo sura ya 39 mstari kuanzia ule wa 20 na kuendelea kule mbele. Wafalme wa Kwanza sura ya 22 mstari wa 27. Wafalme wa Pili sura ya 29.
Na mstari wa 29. Wafalme wa Pili sura ya 25 mstari wa 29. Alafu andika Nyakati wa Pili sura ya 18 ule mstari wa 26. Alafu andika Mhubiri sura ya 4 mstari wa 14. Alafu andika Isaya sura ya 24 mstari wa 22. Andika tena hiyo hiyo Isaya 42 mstari wa 7 na wa 22. Isaya 42 mstari wa 7 na wa 22. Andika Yeremia 52 mstari wa 33. Yeremia 32 mstari wa 33. Andika tena Yeremia 37 mstari wa 11 mpaka 16. Alafu andika Maombolezo sura ya 3 mstari wa 53. Alafu Daniel sura ya 6 mstari wa 16 mpaka 17. Andika Isaya 51 mstari wa 14. Naomba msomaji fungua kitabu cha hiyo Wafalme wa Pili sura ya 25 mstari wa 29. Alafu naomba mwingine afungue Yeremia hiyo 52 mstari wa 33. Alafu huyu watatu naomba afungue Maombolezo 3 mstari wa 53. Tutaanzia hapo alafu tutaona tutafikia wapi. Haleluya. Ukisoma kwenye hiyo Mwanzo sura ya 39 inamzungumzia kijana mmoja ambaye anaitwa Yusufu. Yusufu alikuwa ni kijana mwenye ndoto. Alikuwa ni kijana ambaye alikuwa na maono makubwa ya kimungu ndani yake. Na mara zote Mungu alikuwa akimsemesha kwa ndoto, mpaka familia yake wakawa wanamuita ni Bwana Ndoto. Wakawa wanamuita hivyo ni Bwana Ndoto, kwa sababu Mungu alikuwa anamsemesha mara nyingi kwa ndoto. Kwa hiyo akapata tafsiri ya kwamba atakuwa nani baadaye, maisha yake ya baadaye atakuwa ni nani. Lakini ukisoma kwenye hiyo sura ya 39, kitu cha ajabu ni kwamba Yusufu anajikuta yuko gerezani. Hilo ni jambo la ajabu sana. Badala ya kuwa katika ile ndoto na katika ile maono ambayo Mungu alikuwa amempa kwamba yametimia kwenye maisha yake, lakini akajikuta yuko katika gereza. Na akiwa katika gereza, unajua ukiwa katika gereza utafikiri kigereza, si ndio? Huwezi kuona tumaini tena katika kile ambacho uko nacho ndani. Kama ulikuwa na unaona future yako kubwa, unaanza kuona sina uhakika tena kama nitafanya kile ambacho nilikuwa nakiona kwamba naweza kukifanya. Mambo yanabadilika wakati tukiwa katika gereza. Ndicho kitu ambacho kilitokea kwa Yusufu. Akajikuta yupo katika gereza. Labda ameenda kwa sababu alikuwa anakosa ndoa, hapana. Ila adui ametengeneza namna ambayo ilimsababisha Yusufu akajikuta yupo katika gereza. Haleluya. Haleluya. Si kila wakati Unapojikuta upo katika gereza fulani, si kwamba kuna jambo baya umefanya, hapana. Watu wengi wakipita katika magumu huwa wanarudi kwa Mungu, wanaanza kuomba toba kwamba Mungu, yamkini nimekukosea, yamkini nimekutenda dhambi, ndio maana napita katika hili jambo. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, sio kila wakati umetenda dhambi mbele za Mungu. La, ila kuna wakati unapita kwenye hayo magereza kwa sababu inatakiwa tu upite. Magereza mengine ni Mungu ameruhusu, lakini magereza mengine ni adui ameruhusu. Hapo ndipo panahitaji akili na hekima ya kujua kwamba hiki ninachopitia, je, ni adui au ni Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yusufu, kama uko makini uone kwamba alikuwa amepoteza tumaini. Angalia wakati amewasaidia wale watu wawili, amewatafsiria ndoto, alafu wale watu zile ndoto zikatimia, wakatolewa pale kwenye ile gereza. Yusufu alichomwambia yule ambaye alirudi kuwa mnyweshaji wa mfalme, Yusufu alimwambia kwamba ukienda huko unikumbuke. Umeona? Unikumbuke. Kwa nini alisema vile? Alikuwa amepoteza matumaini. Alikuwa amepoteza matumaini. Ndio maana akasema unikumbuke. Hakujua kama yuko kwenye lile gereza kwa sababu Mungu ameruhusu apite kwenye lile gereza, kwamba kutokea katika gereza aende akamiliki. Kuna saa ili umiliki lazima Mungu akupitishe kwenye gereza. Mimi sijui kwa ni gereza lipi ambalo unapitia. Sijui ni gereza lipi ambalo unapitia. Lakini kutokea kwenye gereza Yusufu akaenda kuwa waziri mkuu. Ukiuliza ni nini kilitokea hapa katikati, hakuwa amesoma, hakuwa na cheti, hakuwa na qualifications ambazo zilikuwa zinamguide yeye kuingia na kuwa waziri mkuu. Maana akili ya kibinadamu haiwezi ikaingia hapo alafu ikafanya kazi, ila anabaki Mungu peke yake ndiye ambaye anaweza akafanya kazi katika hali kama hiyo. Haleluya. Mimi sijui kuna jambo lipi ambalo unapitia, lakini Mungu aliniambia tu kuna gereza, kuna watu wanapitia kwenye magereza, lakini kutokea kwenye hayo magereza wanaenda kumiliki. Haleluya. Naomba nisome sasa. Nisomee kwanza hiyo Wafalme wa Kwanza sura ya 22 mstari wa 27, alafu wakati utakuwa unafungua 25 29. Umetoka katika gereza, lakini umetoka ila una mavazi ambayo ni ya gerezani. Kwa hiyo moja kwa moja unapoonekana huko nje unaonekana, mbona huyu anaonekana ni mfungwa? Katika ulimwengu wa roho unaonekana ni mfungwa, lakini umekwisha kutoka gerezani. Nini? Kuna kitambulisho, mavazi ya gerezani. Kuna kitu kinakutambulisha kwamba huyu ni mfungwa. Haleluya. Kuna kitu kinakutambulisha kwamba huyu ni mfungwa. Mwambie jirani yako, mgeukie jirani yako, mwambie vazi lolote alilokuvika adui la huko gerezani, leo unavua, leo unavua. Okay, nisomee hiyo Isaya. Nisome kwanza Mhubiri sura ya 4 mstari wa 14. Sikiliza. Adui anapomfunga mtu, kuna maeneo tofauti ambayo huwa anamhifadhi. Sasa kuna mwingine anafungwa anatupwa kwenye gereza. Kuna mwingine anafungwa anatupwa kwenye shimo. Anawekwa kwenye mashimo. Kuna mwingine anatupwa kwenye mapango. Hiyo iko spiritual sana. Bwana Yesu asifiwe. Hayo.
Ni mambo ya rohoni, na ukitoka huko, mimi nataka nikuhakikishie tutafanya maombi, hata kama tutafanya maombi mafupi hapa, lakini nataka uone jinsi ambavyo utatoka kule, alafu utaona kitu ambacho kitaanza kufanyika kwenye maisha yako kuanzia sasa. Kama adui amekufunga mahali, kama amekuweka kwenye shimo ili usionekane, future yako ishie hapo, mawazo yako yafie hapo, usiendelee mbele. Akakuweka katika gereza, una ndoto ambazo Mungu amekupatia. Wewe ni mhubiri mkubwa, Mungu ameweka vipawa na karama ndani yako ambavyo ni kwa ajili ya mataifa, sio taifa tu. Lakini adui akikuchukua alafu akakufunga, unaweza ukajikuta tu unaishia kuota ndoto tu mpaka uzeeni, unaota ndoto tu. Unaota unahubiri, unaota unaombea watu wanafunguliwa, vipofu wanaona, lakini siku zinaenda hauoni kile kitu kikitimia. Ujue kuna mahali adui amekudhibiti kwamba ndio utakuwa na hayo maono, lakini huwezi kwenda. Anakukamata alafu unakaa hapo hapo. Unajiona una pesa nyingi, wewe ni mtu mkubwa, ni mtu tajiri, ndoto zako ndizo ziko huko, lakini ukijiangalia hali ulionayo ni mtu wa chini sana. Yaani ni mtu ambaye wakati mwingine unahurumiwa na watu. Jua tu kwamba adui amekamata kwenye hilo eneo. Kuna mambo yameratibiwa kwenye maisha yako kwamba hawa watu watembee hivyo hivyo. Kuna siku Mungu tulikuwa kwenye maombi ya kanisa, nikiwa naongoza yale maombi, kulikuwa na kikundi cha wana maombi ambacho ni kwa ajili ya kuombea kanisa tu, special kwa ajili ya kanisa. Wakati tukiwa kwenye yale maombi, Mungu akaniambia, kanisa kama kanisa, kuna mambo ambayo adui ameratibu kwamba hili kanisa litatembea katika viwango hivi. Anaweka mpaka. Akiweka mpaka, maanake kanisa linaweza likatafuta namna zozote zile za kuinuka, lakini wanajikuta wako pale pale. Unajiuliza ni kwa nini? Shida ni watu au shida ni nini? Au shida ni pesa? No, hapana, sio pesa. Ila kanisa limekamatwa alafu limedhibitiwa kwamba halitakuwa. Ndio watakuwa wanaabudu, lakini litafikia kwenye level hii, litaishia hapa. Hiyo ni mipaka. Kuna siku Mungu alinipeleka kuomba na kuondoa mipaka yote ambayo imewekwa kwenye maisha. Mipaka ambayo adui ameweka kwamba huyu ataishia hapa, wewe utaishia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Soma hiyo 42 mstari wa 7 na ule wa 22.
Isaya 42 mstari wa 7 hadi na mstari wa 22. Biblia inasema kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kutoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. 22 inasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Amen.
Haleluya. Anasema watu hawa ni watu walioibiwa. Hilo ni jambo la kwanza, wameibiwa. Maana yake hawapaswi kuwekwa kule waliko. Wana kwao, si ndio? Wana kwao, wana nafasi zao, wana viwango vyao vya uchumi, wana viwango vyao vya huduma, wana viwango vyao vya makanisa kuinuka. Na katika kitu kinanipatia hasira kwenye maisha yangu, nimeapa kwa Mungu kwamba Mungu, ninataka kanisa lolote nitakaloingia, nataka hilo kanisa liinuke. Haijalishi kwamba adui ameratibu kitu gani, lakini Mungu unayeishi milele, najua unaweza kunisaidia. Pamoja na hawa watu tukasimama na tukahakikisha kwamba kazi inaenda. Ni watu walioibiwa, wametekwa, wamefanywa mawindo, wamefichwa kwenye magereza, wamefichwa kwenye mashimo, wamewekwa gizani. Unajua, ukiwekwa gizani hauwezi kuona chochote. Lile giza totoro, huwezi kujua hata kama kuna mdudu anazunguka hapa.
Jua hata kama kuna mtego umetegwa hapo, hauwezi kujua. Uko gizani, akili imefail, haiwezi kufikiria chochote. Hata kama kuna fursa iko hapa, lakini giza limetanda, hauwezi kuiona hiyo fursa. Wengine wakiinuka ndio unagundua, hivi hapa jamani, kumbe na mimi ningefungua biashara hapa, kumbe ingeenda. Lakini saa hiyo hauoni chochote. Nini? Kuna giza limetanda, giza limetanda. Na adui wakati mwingine anakamata kwenye swala la maamuzi, kwenye swala la maamuzi. Sikiliza nikwambie, wiki hii wakati nilipokuwa nipo kwenye maombi, Mungu alinipeleka kuomba kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya taifa. Wakati nikiwa kwenye yale, wakati nimeamka asubuhi, hiyo siku nilipoamka tu asubuhi, nasikia sauti inaniambia omba, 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 ingia kwenye kambi ya maamuzi, ingia kwenye kambi ya maamuzi. Sasa niko nafanya kazi zangu huku najiuliza, niingie kwenye kambi ya maamuzi ya namna gani? Mungu ananiambia kuna mahali kuna watu wamekusanyika na kinachosumbua pale ni maamuzi, wanashindwa kufanya, waamue kitu gani kwa saa hii. Sikujua kinachoendelea. Nikatoka pale yaani nafanya kazi, naingia kuomba, nikaingia kuomba, nikaingia nikaomba, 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 nikasikia sauti inaniambia nitakuonyesha kitu. Nikaomba, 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 alafu nikasikia lala. Ndio maana wale wa asubuhi nilikuwa nawaambia kwamba kufika kwenye level fulani lazima uhakikishe kwamba kuna muda umempa Mungu, unamsikiliza Mungu akiwa anakusemesha. Alafu tabia ya Mungu ni moja, akikusemesha akakusemesha ufanye, akakusemesha ufanye, akakwambia fanya ufanye, ananyamaza. Roho Mtakatifu ananyamaza, anatafuta mtu mwingine ambaye anaweza akamtumia na akasimama kwenye hiyo nafasi, kwa sababu yeye Mungu ni tajiri. Jiweke katika nafasi ya kutumiwa na Mungu wakati wote. Mungu atakutumia, atakuonyesha vitu vikubwa ambavyo inawezekana akili yako haiwezi yaani huwezi kufikiri kama kuna jambo hilo. Wakati nikiwa nimelala pale kitandani, alafu nasikia shika simu, nikashika simu. Niliposhika simu nikafungua. Nilipofungua nakuta rais anazindua chanjo. Alafu Mungu akaniambia, nilikuambia uombe swala la maamuzi hapa. Unaona, maana kile kitu kimekwisha kuja, si ndio? Kipo, lakini ndani ya moyo wanashindwa waamue nini. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni eneo ambalo huwa hatufikiri na hatuombi. Huwa hatufikiri na hatuombi. Unaweza kwenda kufanya interview, usipoombea wale watu ambao wanasimamia hiyo interview, wanaweza wakawa wanachanganya, wanasema tumchukue huyu, tumchukue huyu, tumchukue huyu au tumchukue huyu. Unajikuta umekosa ile nafasi kwa sababu haujaingia kwenye ile kambi ya maamuzi ya wale watu, kwamba katika maamuzi waamue lililo sahihi. Ikiwa Mungu amekusudia niweko hapa, nataka niweko hapa kwenye kambi ya maamuzi, unaingia unaamua katikati yao. Watumishi wengine wanapinga, lakini si bado wanakataa, si ndio? Bado wanakataa, kana kwamba hawaoni, kana kwamba akili zao zimefeli, hazifanyi kazi, kana kwamba mioyo yao imekufa, haina huruma na watu. Nikamwambia Mungu, sawa, si imezinduliwa, it is okay, no problem. Lakini nikaingia kuomba kwenye mioyo ya watu, maamuzi kwenye mioyo ya Watanzania. Hiki kitu kama ulikuwa hukijui, nataka uanze kufanya hiki kitu. Nikaingia kwenye mioyo ya Watanzania, nikamwambia Mungu, kwenye kambi ya moyo wa kila Mtanzania afanye maamuzi yaliyo sahihi, asikubaliane na hicho kitu. Ni kweli kipo, lakini kambi ya maamuzi ikaamua kitu ambacho hakitawaumiza Watanzania. Hayo yakawa ni maombi yangu. Nikiingia kwenye maombi namwambia Mungu, Mungu, mioyo ya Watanzania, imarisha hiyo mioyo, geuza hiyo mioyo, hata ile ambayo imebeba mashaka na hofu, kuogopa kwamba hali itakuwaje. Mungu, geuza hiyo mioyo, weka maamuzi ambayo yatakuwa ni sahihi. Hicho kitu ikiwa ni kibaya, Watanzania wakatae.
Hilo ni eneo lingine. Hilo ni eneo lingine ambalo katika kila jambo unalolifanya kwenye maisha yako, fahamu kwamba lazima uombee kambi ya maamuzi. Unaweza ukawa unafanya biashara, mtu akaja pale anataka kununua kitu kwako, lakini ndani yake anasikia nenda hivi, nenda hivi, nenda hivi, nenda hivi. Sio, unaona ni kama kitu cha kawaida ambacho yani hatuwezi kufikiri katika akili na tukajua kwamba ni nini ambacho kinaendelea. Kinachocheza pale ni kambi ya maamuzi ndani, maamuzi ya ndani. Ndio anasema ngoja niachane, ngoja ninunue pale, mbona vile navyo ni vizuri tu. Unaona nini kimesababisha asije kwako? Maamuzi. Kanisa, mnanielewa? Kambi ya maamuzi. Sasa adui anaweza kafunga kwenye hilo eneo, ukajikuta wakuu wa nchi. Kuna saa nilikuwa naangalia nasema, Mungu inakuwaje? Naangalia natamani ni ile uonane na mtu kabisa umwambie hivi, ni kwamba akili yako haifanyi kazi, moyo wako umekufa. Hili jambo unaliona kabisa ni baya, lakini kwa nini? Kwa nini moyo wako unakuwa ni mgumu? Kwa nini moyo unakuwa ni mgumu? Kwa nini? Lakini Mungu aliponipeleka kwenye kambi ya maamuzi, nikasema sawa sawa tu, haina shida, tutacheza na mioyo ya Watanzania. Na nataka nikwambie kanisa, kuanzia leo inuka, omba kwa ajili ya Watanzania, ombea eneo la maamuzi kwa Watanzania. Kitu chochote ambacho ni kibaya ambacho adui amekusudia kukiingiza kwa Watanzania, omba kwamba mioyo ya Watanzania isimame katika ile nafasi ambayo Mungu ameikusudia, na inawezekana. Inawezekana. Adui anaweza akacheza. Kwa katika swala la nchi, adui akacheza kambi ya maamuzi ya viongozi wakubwa wa nchi, akawashikilia pale. Wakiona sema watajua wenyewe, wacha sisi tule pesa. Mimi siwezi kudanganya. Mimi siwezi kudanganya. Na hata ningesimama mbele yake ningekuwa na huo ujasiri wa kuzungumza, kwa sababu ndani yangu nina hasira kwa ajili ya watu ambao wanapotea kwa sababu ambazo si za msingi. Hatuwezi kuipoteza nchi yetu na hatuwezi kupoteza Watanzania kwa sababu hiyo. Nikasema Mungu, kama wachungaji wengine wamenyamaza, mpaka maaskofu wamenyamaza, hawataki kulisemea hilo. Nikasema it is okay, haina shida. Mungu upo. Mungu upo. Yesu alisema mkiwazuia watoto hawa, mkiwazuia hawa wanaonisifu, wanaoimba kwamba Hosana ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, mkiwazuia hawa, akasema mawe mawe yatainuka yatanisifu. Maana ya Yesu ni kwamba hata kama wewe ambaye una hiyo nafasi umesimama kwenye hiyo nafasi na ni Mungu amekuweka, kama ukishindwa Mungu atatumia namna yoyote ile. Kumbuka kitu ambacho Mordekai alimwambia Esther, akamwambia ujue kwamba Mungu alikuinua kwa ajili ya wakati huu, alikuweka hapo si kwamba tu uwe mke wa huyo mfalme Ahasuero, no, hapana. Mungu alikuweka kwa ajili ya wakati huu. Kama hautakuwa tayari, Mungu ataandaa namna nyingine ya wokovu kwa Wayahudi. Akamwambia, lakini wewe na nyumba ya baba yako mtaangamia wote. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa liko wapi? Unajua nimelia. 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 Naangalia nasema, Mungu, kwani huna watumishi humu Tanzania? Mungu, huna watu ambao wanaweza wakasimama na wakazungumza hichi kitu? Ni kitu gani kimewanyamazisha? Wakati nawaza hayo, Mungu akanipeleka akaniambia, hao watu wamenyamazishwa. Cheki, wamewekwa kwenye kambi ya kunyamazishwa, wakajazwa hofu na mashaka, halafu wakanyamazishwa, wakakaa chini kimya. Mungu akaniambia, omba watoe huku walikonyamazishwa, hiyo roho iliyowanyamazisha, hiyo roho iwaachie, ili wainuke wawe na ujasiri wa kusema kwa ajili ya kutetea taifa. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Mungu anapolitazama taifa, hatazami taifa kama taifa, analitazama kanisa, kwa sababu kusimama kwa taifa ni kanisa.
Lazima, lazima, lazima tutoke. Mimi nimeomba, sio kwamba sijaomba. Wiki hii nimeomba, nilikuwa katika maombi nikamwambia Mungu, ikawa kwenye eneo lolote lile siwezi kwenda kusimama, alafu nikaomba pamoja na wale watu, kama Mungu kuna eneo ambalo adui ameniweka kwenye gereza, halafu hujanitoa kwenye hilo eneo, lazima ulitoe kwanza, halafu nikasimame na kuwaambia na hawa watu ili nao watoke kwenye hayo magereza ambayo yamewafungia. Haleluya, haleluya. Adui anaweza akakamata mtoto wako akamfungia kwenye gereza la ulevi, akaratibu maisha yake hapo, akaratibu maisha kwamba watoto wake, uzao wa tumbo lake asiwepo atakayesoma. Unajitahidi kwa namna zozote zile kwamba watoto wasome, lakini hawezi kusoma. Unawalaumu bure, wameratibiwa. Kuna mahali wamefungwa, kuna kitu kimefanyika, kuna jambo limefanyika, kuna agano limefanyika, kuna sadaka imetolewa, kuna madhabahu imesimama ikaratibu maisha magumu ya huyu mtoto. Aidha ni maisha ya familia, aidha ni maisha ya ndoa, kwamba ndoa zisiwe na amani. Ndoa zikikosa amani, kanisa halina amani, kanisa halina nguvu. Nguvu ya kanisa ni ndoa, na ndio maana Yesu akafananisha kanisa na ndoa. Haleluya, haleluya. Hata kama hujui kuomba, na hata kama hujui kuomba, leo utaomba. Mwambie jirani yako, leo utaomba. Yaani dakika chache tu, dakika chache tu tutachafua anga. Dakika chache tu tutaingia, hata kama ni kijijini kwenu huko maporini kabisa kule. Kuna vitu wameratibu na wakakufunga kule. Tutaingia huko huko. Huko tutaingia. Utatoka. Kama kuna mtu ulimpa pesa yako akajifanya kana kwamba ana uhitaji, ukampa pesa yako, ulipompa ile pesa, ile pesa ikaenda kutumika kukufunga. I say huko lazima utoke. Lazima pesa ije mikononi mwako kwa jina la Yesu. Hautabaki na chakula cha shida wala chakula cha taabu wala giza likakuzonga zonga. Hauelewi uende wapi, huelewi ufanye nini, huelewi, unabaki upo tu. Haleluya. Wawe kama wafu kwa jina la Yesu, wasijue ninapotoka, wasijue ninapotoka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jiwe lolote lililowekwa juu yangu kwenye hilo shimo kunizuilia nisitoke,
Yesu, tunapoenda kushiriki vitu hivi, ninavitoa wakfu mbele zako, vikafae katika utumishi wako, vikafae katika maisha yetu, vikaimarishe imani zetu, vikaweke agano jipya ndani yetu, maana ndivyo ulivyosema ya kwamba unafanya agano jipya nasi tunaposhiriki meza hii Bwana. Maana nami ninakuomba e Bwana, weka agano jipya ndani ya moyo wa kila mmoja katikati yetu. E Mungu, tunaposhiriki damu hii na mwili huu, ninavunja kila maagano ya miungu mabaya, ninakata kila vifungo na kila laana kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana, ili akafae katika kanisa, ili kanisa likafaidike kupitia kipawa chake. Tusaidie Jehova, inua manabii kati yetu, inua mitume kati yetu, inua walimu kati yetu, inua wachungaji kati yetu, inua wainjilisti kati yetu. Achilia nguvu za Roho Mtakatifu, kanisa lako likaongezeke, kanisa lako likakue, tukakuone katika.